Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia mtu wangu. Bada pia unaweza kuwa unaandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, au ukiweza kushuhudia sasa hivi akiweza kulitafuta kombe lingine la 5 msimu huu. Hayo ni mambo ambayo wekundu wa Msimbazi ameweza kujiwekea. Pia unafahamu kwamba bado anashiriki katika kombe la FA. Hapa nazungumzia Azam Sports Federation Cup, yupo hatua ya robo finali na anasubiri kucheza dhidi ya Pamba, pia analitaka kombe hilo. Kwa hiyo Simba bado kwenye mfululizo wa makombe bado anahitaji. Kumbuka Simba mpaka sasa hivi ana kombe moja tu mkononi, kombe la Mapinduzi Cup alolipata kule Zanzibar dhidi ya Azam FC. Pia Simba ni miongoni mwa timu pekee kutoka kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki akiweza kushiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa nazungumzia sehemu ambayo Jumapili itakwenda kutoa tathmini, je, anastahili kuelekea robo finali ama arudi ndani ya ligi kuu Tanzania bara kuendelea kupambana kuitafuta kombe la ligi kuu Tanzania bara. Huo ni mchezo kati ya Simba dhidi ya USGN. Hapa nazungumzia Gendarmerie, mchezo unaopigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 4 usiku, huku vitochi unaambiwa kwamba visitumike, vile vitochi vya Misri na Senegal visitumike tafadhali, kwa sababu huenda FIFA wakacheza na lungu zito kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Achana na hilo, kubwa zaidi limeweza kutokea leo kuhusiana na msemaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, baada ya miezi kadhaa kupita baada ya kuweza kutoa kashfa nzito kuelekea kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi na kuweza kuzungumza vitu vingi, hujuma ambazo alizokuwa akiweza kufanyiwa Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kila kitu, sio cha kuweza kuhadisia kwa sababu unafahamu sakata zima la Bwana Haji Sunday Manara kuondoka Simba kurudi kwenda Yanga. Sasa unafahamu pia Yanga waliweza kumpa kiti na kuwa moja kati ya maafisa habari wa klabu hiyo, Bwana Haji Sunday Manara akihudumu katika nafasi hiyo takriban kama miezi kadhaa imeweza kupita akiwa kwenye kiti hicho na amekifanyia kazi nzuri kweli kweli. Umeweza kujua kwamba Yanga ni nini safari hii. Sasa kubwa zaidi unaambia Bwana Haji Sunday Manara ni leo hii baada ya kuweza kuposti picha akionekana akiwa kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, akiwa miongoni na kocha wa klabu hiyo, hapa nazungumzia Pablo Martin Franco, wakiwa kwenye picha moja ya pamoja. Hii watu wengi wameweza kuitafsiri kwamba Bwana Haji Sunday Manara kaweza kurudi ndani ya kikosi cha mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufungua kuhusiana na issue ya kuweza yeye kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kurudi nyumbani kwake. Hapa nazungumzia Simba Sport Club ambako alikaa zaidi ya miaka 6 akihudumu katika nafasi ya uafisa habari na Watanzania na mamilioni ya Watanzania wakiamini kwamba Haji Sunday Manara ni Simba. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba ni kweli watu wanasema kwamba mimi nimerudi ndani ya kikosi cha Simba, ila hii ni picha tu, picha nimepiga na kocha huyu ni miongoni mwa watu ambao wananifurahisha sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Amekuwa na mbwembwe nyingi sana anapokuwa uwanjani. Nilitegemea kutana kwamba ni mtu ambaye labda yuko serious sana, lakini mtu ambaye yuko humble na nimefurahi kukutana naye. Hayo ya kurudi Simba naomba kwanza sasa hivi tusiyazungumzie.
Tusije tukawatoa mchezoni wakasingizia kwamba eti nimewafanyia hujuma wakaenda kupigwa kule pale kwa Mkapa. Hapana, wasije kusingizia hivyo, ila hayo mengine tutakuja kuzungumza siku nyingine. Waache kwanza wacheze mabingwa wanaojiita wa nchi. Unaona bana, akawapiga pia na dongo bwana Haji Manara. Kwa hiyo hapa kuna 50 kwa 50, utatafsiri kwamba amerudi ama hajarudi, ila weka maoni yako wewe unaona kipi?